Dunia.
Madam President, Tanzania Ladies Golf Union, makamu wa rais wa TLGU, dada yangu Anita, nashukuru sana kwa kunialika. Singependa nikulete down jinsi ninavyowaheshimu nyinyi akina mama wawili. Mwenyeji wangu mwenyekiti wa Morogoro Gymkhana, nakushukuru kwa kunipokea na hongera kwa kuchaguliwa kuwa mwenyekiti. Na kuhakikishia kwa mwenyekiti utaenjoy sana. You will change soon. Mwakilishi wa TGU, nashukuru kwa ushirikiano wako. Captain wa Gymkhana kama kawaida. Nikifika hapa mimi najisikia niko nyumbani kabisa. Nawashukuru sana pamoja na washiriki wote wa Ladies Open ambayo tangu jana mpaka leo mmehitimisha, mlioko hapa, habarini za jioni. Awali ya yote napenda niwashukuru wote ambao mpo hapa kwa kuitikia mwaliko wa hili shindano ambalo kwa kweli naweza nikasema limepata mafanikio makubwa. Na hii yote ni kutokana na thamani kubwa ambao wameitoa ndugu zetu wafadhili Vakuna. Mr. Awiti, nakushukuru sana, naomba tumpigie once again makofi kwa sababu tumekuwa tunahangaika. Mimi naijua TLGO vizuri, sio sana lakini naijua vizuri tabu anayopata kuendesha mashindano, lakini hatimaye naona Mungu amekushusha uje uwasaidie. Naomba usitutupe mkono na sisi tutakung'ang'ania. Tumpigie tena makofi. Naomba nitoe pongezi kwa uongozi mpya ambao jana umechaguliwa, na bahati nzuri sana Ladies Golfers mmethamini kazi waliofanya hawa kina mama wawili, mkawarudisha tena katika uongozi. Kiukweli mateso wanayoyapata au changamoto wanazozipata zimewafanya wajifunze na kuendelea kwako kuchaguliwa tena kutaweka vizuri sana, kwa sababu wana historia mzuri ya wapi walikotoka, na nina hakika watatengeneza milestones kwa ajili ya maendeleo ya gofu ya wanawake. Madhumuni makubwa ya michezo yoyote ile ziko sababu mzuri sana za kiafya, lakini pia ziko sababu mzuri za kijamii, yani social benefits. Mtu unapokwenda kucheza unaacha shughuli zako za muhimu sana upate furaha. Na michezo unapofanya vizuri sana, unapokutana na wenzako unaondoa stress. Ziko stress nyingi sana za makazini huko, za majumbani, nyumba zina mambo hizi. Lakini unapotoka nyumbani unakuja hapa kucheza golf, kwa muda unasahau yale ya nyumbani. Si ajabu ukirudi nyumbani lile ambalo liliona ni kosa ukaona oh, it's okay. Ndio faida ya golf. Anayekuja gofu kuja kuleta migogoro, nadhani hapa sio mahali pake. Tuseme ule ukweli. Kuna watu wana hobi ya kutengeneza migogoro, yaani hiyo ndio hobi yao. Sasa watu kama hao kwenye gofu sio mahali pao. Tunaomba tukutane hapa golf, tufanye networking. Ninapofahamiana na Madam Anita, nitafahamiana na rafiki zake wote. Ninapofahamiana na mwenyekiti mwenzangu wa Morogoro Gymkhana, nimefanya networking kubwa sana. Leo nimemfahamu Mr. Awiti. Nitakula pilipili nyingi sana.
Umepata lakini ni mwenyekiti.
Atanipa tu. Nitamwambia nipe kadi yake. Morogoro sio mbali, nitafuata viungo hapa. Kwa hiyo unapokuja hapa kushiriki katika haya mashindano, unafahamiana na watu na unafanya networking kubwa na unapata faida. Nilikuwa mtumishi wa serikali kama nilivyosema kuwa mimi ni retired general, lakini sasa nipo kwenye sekta binafsi. Nimejikuta nipo katika ulimwengu mpya. Nature ya kazi zetu kule ni ngumu sana, lakini ukija huku unakutana na golfers Ambao wengi wao huwa ni ladies and gentlemen. Waungwana kabisa. Unakuta mimi nikimwambia mimi bwana sasa nimesha staafu ya retired general, you can't believe. How do I look? Lakini kwa sababu nafanya networking na furahi na golfers wenzangu.
It's true.
You can imagine. I'm surrounded by pretty ladies around me.
Yeah, for sure.
So ninachotaka kusema ni kwamba uongozi mpya kwanza uweke malengo ya mwaka 2021. Tulipofika hapa ni pakubwa, tusiridhike napo. Tuweke malengo ya next year. Ningependa sana kama tumeshafika mpaka All Africa Games, turudi tena kule tukatetee ubingwa wetu na much more, tuvuke hata continent sasa. Tuzungumzie katika mashindano ya dunia. It's not Africa alone. Na we can do it. Na hakika mtafanya, mtaweza kabisa. Kwa akina mama nyinyi ndio mnatuonyesha mfano mzuri sana. Na mmeuonyesha na mmethibitisha kama mnaweza. Kwa hiyo tuendelee na hivyo na tujitahidi kuweka malengo ya mwaka kesho. Madam Vice President hapa alitoa agizo kwa washiriki kwa pelekeni ujumbe kwenye vilabu vyenu, mshiriki, muandae Ladies Open, msiachie Morogoro Gymkhana peke yake. Mimi nimechukulia ile kama ni salamu kwa mgeni rasmi ambaye ni mwenyekiti wa Lugalo. Hakuna haja ya watu kuniletea ujumbe kwa sababu nimeupokea mikono miwili, na mimi naagiza hapa Captain Masai, na bahati nzuri sasa kuna viongozi wa TLGU ambao ni Lugalo members. Ifanyie kazi next year, muandae Ladies Open. Kwa nataka kuhakikishia kuwa Lugalo is ready to sponsor Ladies Open next year. Tutajipanga, tutafanya lini, na ningependa sana hii Ladies Open ya next year ya Lugalo tualike mpaka club za kutoka nje. Twende. Kwa hiyo agizo lako makamu wa rais limepokelewa na nimelifanyia kazi haraka sana na kujibu hapa hapa kuwa tutafanya mwaka kesho.
Asante sana.
Kwa hiyo kazi kwenu, competition secretary wa TLGU, umwagize sijui captain wa Lugalo Gofu, utajua mwenyewe, sijui itifaki itazingatia, lakini mwenyekiti anataka aone next year 2021 tuwe na Ladies Open Lugalo. Napenda niwapongeze wale ambao wameshiriki kwa ujumla mashindano haya. Panapokuwa na mashindano, wapo ambao wanafanya vizuri zaidi na ndio ambao watachukua hizi zawadi, lakini wale ambao hawakufikia viwango ni sehemu ya kujiuliza naporudi kwa kama hivi kuwa hiyo mashindano ya mwaka kesho Lugalo lazima na mimi nifanye vizuri, na hakika tutapata sponsors wazuri, na inawezekana hata Vakuna akavuka mpaka kwa sababu hajazuiliwa kusema atabaki Lugalo nani Morogoro peke yake, anaweza akaja mpaka Lugalo. Tunamkaribisha sana pamoja na wengine ambao watajitokeza. Tujitahidi next year tufanye vizuri zaidi ili tupate timu nzuri sana ya taifa. Hawa kina Angel sasa wanazeeka. Hujazeeka? Hayo. Kazi kwenu. Sasa ningependa tu niwaambie tu akina mama kuwa tunapotengeneza mazingira mazuri ya gofu, na bahati mbaya sana klabu zetu zina juniors ambao tunawafundisha golf pamoja na kuwalea watoto wawe katika mwenendo mzuri kimaisha, na nisingependa hawa watoto waone mifano mibaya tunapokaa nao hapa, wanaona kina mama mnagombana, mnatoa ujumbe gani? Vinginevyo nikiona migogoro ya kipuuzi ambayo haina tija kwa gofu inaendelea, kweli kabisa tutafunga either juniors wasiwepo, kwa sababu tunafundisha tabia mbaya. Kwa nini tuwalete watoto wetu afu sisi tunaonyesha mifano ya kuleta migogoro? Tunawafundisha nini? Mimi kama klabu kweli, naomba mnisamehe, huwa ni mkali sana kwa mtu anayeonyesha utovu wa nidhamu kwenye klabu, na nachukua hatua mara moja. Na bahati mbaya sana, mimi ni mwenyekiti wa kuteuliwa na mlezi wa klabu.
It's a military democracy. Kwa hiyo there's no way utanipigia wewe utakuwa mwanakamati ya kunitoa kwa kura. Lakini nasimamia vizuri kwa sababu najua wanachama wangu wananipenda na ninachoamua ni kitu kizuri tu kwa manufaa ya klabu, sio ya Lugalo tu, kote, hata Morogoro Gymkhana. Nisingependa kuona watoto wanakuwa wanafundishwa mienendo mibaya. Watoto wako very innocent. They are here to learn from the parents. Sasa tunapofanya golf areas kuwa eneo la migogoro, kiukweli hatuwafundishi na hatuwalei watoto wetu inavyopaswa. Tunataka tuje na watoto kwenye klabu wajifunze kucheza golf, wajifunze wazazi wanaofanya networking, wajifunze jinsi tunavyo behave. Ndio makusudi makubwa hayo. Kwa hiyo nawaombeni sana mnapotoka hapa mkajitafakari na kuweka malengo ya mwaka kesho, na najua si ajabu hatutakutana tena mwaka huu. Niwatakie Christmas njema na mwaka mpya. Mwaka kesho tuingie na mipango mipya. Lugalo, Gymkhana, Morogoro, Arusha, Mufindi. Mufindi wamekuja au wao hawana ladies?
Hamna hata mmoja.
Hawajaja, lakini huwa wanajitahidi sana, wanakuja.
Hawajakuja mwaka huu lakini wapo.
Nakumbuka last year alichukua kikombe hapa hapa hapa.
Ndio.
Kwa hiyo ni watu ambao wanajitahidi sana. Baada ya kusema hayo, nisiwe mwongeaji sana, huwa napenda na enjoy sana kuongea. Niwatakie kila laheri kwa wale ambao mmetoka mbali, mrudi salama. Na niseme kuwa tu kwa leo tuyafunge haya mashindano tukiwa salama. Sidhani kama kuna mtu amepata majeraha au amepata maradhi yoyote hapa Gymkhana Club. Kwa hiyo nawashukuru sana kwa upendo wenu Gymkhana. Tutakuja tu anytime, tutakuja na klabu zingine nawasemea watakuja, kwa sababu hapa ni mahali pazuri sana. Naomba tufunge mashindano.